Welamasonga safi! Safi! Samia Suluhu Hassan safi! Safi! Mansoor je? Safi! Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo nimekuja kwa shughuli moja ya kukagua barabara.
Sawa sawa.
Bado anaboresha, kwa hiyo nimeona wacha atengeneze. Mimi nimeona kwa sababu nimewakuta hapa niwasalimie. Niwashukuru kwa ushirikiano mnaotoa. Tuhakikishe barabara yetu hii tukishaiboresha basi na nyie wajibu wenu ni kuitunza.
Sawa sawa.
Ili iweze kutumika.
Ndio.
Sisi tutafungua barabara, baada ya kufungua barabara hivi tutawakabidhi watu wa TARURA waanze kuiboresha zaidi vizuri zaidi.
Kweli.
Na hii barabara iwepo, na kuna barabara inatoka Gatuli inakuja paka kwenye mtaro pale, tunaunganisha. Hii inakuwa ni shortcut sasa.
Sawa sawa.
Au sio ndugu zangu?
Pale kwenye mto pale.
Eh bwana. Kwa hiyo mfahamu kwamba hizi barabara tunazitengeneza kwa gharama zetu. Hiyo greda mmeona ni mpya, ni greda yangu nimenunua ili niweze kutengeneza barabara za watu.
Hongera. Inabeba mawe hiyo.
Kuna changamoto nyingi, hatuwezi kutegemea kila kitu serikali, lazima mengine tuyafanye wenyewe, tusaidiane.
Ndio.
Au sio bana?
Ni kweli.
TARURA ina uwezo, lakini kuna sehemu lazima na mimi niingie mfukoni nichangie kwa sababu ya wananchi wangu.
Ni sawa sawa. Ni kweli.
Tulitangaza ilani tukasema tutaleta maendeleo.
Sawa sawa.
Barabara ni sehemu ya maendeleo makubwa sana kwa jamii ya Welamasonga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nitaomba tu mtoe ushirikiano. Vijana angalieni kwenye greda hii mafuta nini wasifanye, Waitunze.
Sawa sawa.
Sawa ndugu zangu?
Ni kweli.
Ili tuboreshe, tunaenda kutengeneza na barabara zingine maeneo mengine.
Sawa sawa.
Baadaye tutarudi tena tutaendelea kuboresha kwa sababu ni mitambo yetu tutaendelea kusafisha. Kwa hiyo angalau hilo ndio nimeona niseme leo, sina mengi ya kusema.
Ni kweli.
Mimi ndugu zangu nawaombeni, mama zangu, baba zangu nawaombeni. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi kubwa sana ya kutuletea maendeleo. Hospitali yetu ya mpya ya Icheja imejengwa yote, ameleta fedha nyingi. Kuna jengo la utawala linajengwa pale. Sasa hivi mambo mengi yanakwenda ndani ya wilaya yetu kwa sababu ya yeye kuleta fedha kwa ajili ya maendeleo. Mimi naomba ndugu zangu, sisi wanasiasa tunaombaga kitu moja, mtuombee dua tuweze kupata afya njema, mama yetu aendelee kuwa na afya njema, aendelee kututumikia mpaka 25, na baada ya hapa tuendelee tena kumpa kura za kishindo, aendelee tena miaka mingine 5 ili tuendelee kupata maendeleo zaidi na zaidi. Huyu mama kwenye ndani ya miaka 3 ametuonesha mfano, ameleta fedha nyingi sana kwenye elimu, madarasa yamejengwa mapya, tumejenga shule mpya nyingi, tumejenga shule ya sekondari mpya, tumejenga vituo vya afya mpya, hospitali mpya tumejenga, chuo cha VETA kimekamilika, umeme sasa hivi iko kila eneo. Sasa hivi tunasambaza umeme kupeleka kwenye vitongoji. Kwa hiyo tukifika ndani ya miaka 5 hizi zingine tutakuwa na umeme kwenye kila kitongoji kitakuwa kimeshapata umeme. Kwa hiyo tunasogea, maendeleo ni hatua. Hawezi kufika sehemu zote kwa wakati mmoja, kwa sababu ni budget. Kwa budget ya mwaka huu tumepanga tunapeleka kwenye vitongoji 300, mwaka kesho tena vitongoji vingine 300, hivi hivi tutafika kila sehemu kutakuwa na umeme. Maji sasa hivi tumefika piga hatua, jimbo la Kwimba tuna maji kwenye kata zote. Tumebakiza kata ya Mwankulwe tu haina maji ya Ziwa Victoria, ambayo pia kuna mradi ambao unapelekwa Malampaka, utapeleka maji kwenye kata ya Mwankulwe, maana yake mwakani Mwankulwe pia itapata maji. Ile ule mradi wa Ungumaro ukiisha unapeleka maji kwenye kata ya Mwakiliambiti na kata ya Mwankulwe yote mpaka Malampaka. Kwa hiyo watapata wenzetu pia watapata maji. Ndugu zangu, tumepiga hatua. Tunachoomba kwenu ni mtuombee dua. Wakati tunaenda kwenda uchaguzi, serikali ya mitaa tupate mwenyekiti wa tena wa Welamasonga, tumpate wa CCM, wajumbe tuwapate wa CCM. Tukimaliza wao tunakuja sisi kwenye mchakato wetu, mtuombee uzima. Ikifika muda Mungu akitujalia afya njema, tukiwa wazima tutaomba, mtatuangalia tena, mtatupima, mtuombee dua tufike salama, tufike salama tarehe hiyo siku, tuwe na afya njema, tuombe tena, tuendelee kuwatumikia. Kazi yetu CCM ni kuwatumikia wananchi, hatuna mengine.
Tunapenda sana kukushukuru kwa msaada uliotupatia wa miundombinu. Hatukutegemea kama tutapata barabara Welamasonga, na kimekuwa kiunganishi cha kata kutoka kata nyingine kuja kata nyingine. Hapo tunakupongeza sana na tunakuombea afya njema, kazi njema, maisha marefu.
Nafanya kazi.
Wanakitongoji wa Welamasonga, wanakushukuru sana na wanataka kipindi kijacho cha uchaguzi kura ni zako, pamoja na Mheshimiwa Rais umfikishie salamu zake kuwa wana Welamasonga wako pamoja na wewe.
Kijacho tunataka kampeni ya ubunge uianzie hapa Welamasonga hapa, kwa sababu kwa kitu ulichokifanya hiki ni kitu cha kihistoria, ni kitu cha kihistoria, ni kitu cha kipekee. Tulikuwa tuna shida huku, tulikuwa tunatembea pasipokuwa na utaratibu mzuri, lakini leo hata Welamasonga ukisimama hapa mabadiliko yamekuwa ni makubwa mno. Kwa hiyo tunakuomba sasa, kwa sababu waache tu waje na magari yao, wao waache tu. Waje tu, sisi hatuna wasiwasi, kwa sababu wewe ni mbunge wa vitendo, unatupeleka kwa vitendo, sio kwa maneno.